Hello, habari, mambo vipi? Karibu sana ndani ya Gabizotech. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza unatembelea ndani ya channel yetu ya Gabizotech, hakikisha una subscribe. Pia kama wewe ni mdau wa betting, basi jua umepitwa na mambo mengi sana kuhusiana na betting. Sasa usipitwe tena, hakikisha una subscribe. Pia kama una join katika group letu ambao link ipo chini ya description hapo, unabonyeza hiyo link then una join moja kwa moja. Au pia kuna namba yangu ya WhatsApp, unaweza ukanicheki kwa namba yangu ya WhatsApp then tukaongea vitu viwili vitatu. Tafadhali naomba usinipigie simu, nitumie tu message then mimi message yako nitaiona. Nitumie message WhatsApp. Hasa siku ya leo, baada ya kupokea maswali mengi sana kuhusu betting, yani watu washikaji wengi wananiulizaga, Gabizo bwana, anawezaje kushinda kwenye betting? Umeona eh? Wananiulizaga maswali mengi sana, bro, mimi ndo nimeanza kubeti sasa nafanyaje niweze kushinda? Kwanza kabisa tujue kwamba betting ni kubashiri kwa Kiswahili. Yaani kubeti ni kubashiri. Na huu mchezo watu wengine wanachukulia kamari, wengine ajira, ila mimi kwa sasa nasema betting bwana, betting sio kamari, betting ni ajira. Wewe kama unafikiria kamari, jua kwamba kuna watu wanatengeneza pesa nyingi sana kupitia huu betting. Sasa ipo hivi, kwanza kabisa yani mimi naongea vitu ukweli kabisa, napenda kuongea ukweli kabisa. Ipo hivi kwamba kwenye kubeti hapa, jua kwamba kuna kupoteza na kushinda. Yaani kupoteza na kushinda. Na mara nyingi watu wengi sana, hata mwenyewe napitiaga, yani tunapoteza sana kuliko kushinda. Sasa vitu gani ambavyo vinasababisha sisi tunapoteza sana hela zetu kwenye kubeti, na vitu gani vya kufanya ili tupunguze kupoteza hela kwenye kubeti? Ushanielewa? Tupunguze kupoteza hela nyingi sana kwenye kubeti, tuwe na hela, yani tubeti kwa faida na tushinde. Cha kwanza kabisa, kitu cha kwanza kabisa mimi nachokiona hapa, mtu ili uweze kufanikiwa kwenye betting, kwanza kabisa punguza tamaa. Kitu cha kwanza kabisa, acha tamaa. So unaenda kubeti, yani kwamba unaweka timu nyingi, umeona? Kifano unaweka timu hata 20, umeona, zenye odds nyingi, sio hivyo? Ukishaweka timu 20, then unakuja kuchana timu moja, unaanza kuja da, mwanangu imechanika timu moja tu, umeona? Unasema imechanika timu moja tu, kumbe ungeweka timu mbili mzee, unge stake high, ungeshinda hela yako. Then umeona kabisa umechanika timu moja, umeweka timu nyingi. Kesho tena kama jana leo uliweka 12 alafu katinga timu moja, kesho unaongeza tena unaweka 13. Umeona? Wakati inabidi upunguze, wewe unaongeza. Hiyo cha kwanza, punguza tamaa. Yaani usibeti, alafu kwenye kubeti bwana hakuna ile kubeti wewe unabeti kwamba nikibeti, yani unaweka hela kamari kabisa, unawekea malengo makubwa kabisa. Hapana, yani punguza tamaa. Wewe beti kama mchezo afu hivyo, na wewe beti kama mchezo, sio unabeti kwa tamaa. Hiko kitu cha kwanza. Punguza tamaa. Kingine, punguza mapenzi na timu. Umeona? Wewe leo Simba, yani kifano Simba anacheza na Al Ahly. Unaona kabisa Simba anacheza na Al Ahly. Simba yupo ugenini, eti kwa sababu wewe timu yako ni Simba, umeona? Basi unampa, unasema Simba anaweza akamfunga bwana. Umeona? Yaani kwa sababu wewe timu yako ni hiyo. Umeona? Au kwa mfano Man City na nani? Yaani unaona msa hii timu kabisa hii bwana hii. Umeona? Haina uwezo wa kuifunga timu hapa, ipo ugenini, haipo nyumbani. Umeona? Wewe unasema kwa sababu hii timu yangu, timu yako, kwa sababu timu yako unaweka yako, unaliwa kizembe kabisa, unapoteza hela. Kwa punguza mapenzi na timu. Yaani beti kwa kuangalia, ni kwa kufanya utafiti. Yaani kitu kubwa kabla hujabeti, fanya utafiti. Ndio maana yani afu mimi niko nashauri sana, yani kama una beti uwe na hizi applications za live score, si flash score zile za matokeo kuangalia. Kabla hujabeti mkeka wako, umechagua timu zako labda tatu. Yaani mara nyingi yani kwenye kubeti yani. Umeona? Kubeti kama kubeti, kubeti ni timu moja. Ila ukibashiri timu zaidi ya mbili au kuendelea, kuwa umebashiri sana. Ila kama kubeti ni timu moja. Na hao mabukumeka ni wanaoandaa mikeka yani. Wenyewe kama wenyewe hao wenye ma SportPesa sijui Wasafi Bet manini, wale mabukumeka ambao wana create odds zile. Yaani wanamuogopa sana mtu anayebetia timu moja kuliko unayebetia timu nyingi. Yaani ukibetia timu nyingi wao wanacheka sana, ni kwa sababu wao wanajua tu. Umeona? Kwa hiyo ukiwabetia timu nyingi, wewe asilimia za kukosa za kuchanika mkeka wewe ni asilimia nyingi sana kuliko anabetia timu moja. Kwa hiyo bookmaker akimuona mtu mmoja kifano amewekea timu moja hapo, amewekea 50,000 au laki, anamuogopa sana yule mtu, anasema huyu hapo huyu kweli hela yangu anaweza ikala. Ila wewe umeweka timu juu 20 huko hapo umetia laki, yeye kwanza hata anaangalia mkeka wako anakunja na nne kabisa, anajua kwamba hii hela yangu, kwa sababu mpira bwana, yani mpira una matokeo yake uwanjani, hata kama sijui hivi na hivi, yani kuna emergency inaweza katokea, kwa sababu hata kama mtu anabashiri yeye sio Mungu, umeona? Kwa kuna vitu vinaweza vikatokea pale. Kwa hiyo punguza mapenzi na timu, Umeona? Afu punguza tamaa hizo za kuwekea odds mingi. Then kingine, fanya utafiti yani kabla hujabeti, hebu pendelea kufanya utafiti. Angalia head to head zile mechi zao. Kabla hujacheza angalia bwana, angalia hii kama mfano anachezea Simba. Mwangalie, unamuona kabisa Simba mechi zake tano za mwisho kafanya nini? Unaona kabisa yani anaendelea anafungwa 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 anafungwa. Bado unataka unampa. Yani unarudi uangalie yani. Je, au akikutana na timu hii huwa matokeo yake yanakuaje? Game yake inakuaje? Game yake inakuwaga tough au game yake inakuwa simple? Unabidi vitu kama hivyo uviangalie. So wewe kwa sababu mimi timu yangu Simba, au unafanya utafiti, unaangalia tu, fanya utafiti ikikuaga Simba akikutana na Namungo huwa game yake inakuwaje? Au Simba kukutana na Azam game yake inakuwaje? Kweli game anaweza Simba anaweza kashinda au game kweli Yanga anaweza kashinda. Kwa hiyo unabidi uangalie, fanya utafiti kabla hujaamua kubeti yani. Fanya utafiti, la sivyo unapoteza hela zako kila siku afu unakuja kulaumu. Alafu kingine kwenye kubeti usipende sana kuamini yani wauza odds. Yani unamuona mtu anakuwekea odds 200 mia ngapi, basi unashawishika shawishika tu. Fanya sana utafiti, yani usimtokee mtu kumwamini. Yani mimi nachoambiaga watu, yani usipende kumwamini binadamu mwenzio 100%. Yani usimwamini, yani mimi nakushangaa kabisa. Yani binadamu mwenzio kabisa, kwa sababu nimemsikia kabisa unaongea kitu fulani kitu fulani, anatoa mambo mengi usibeti, basi kabisa akwambia fanya hivi fanya hivi, unafanya. Hapana, yani akili za kuambiwa changanya na zako. Kwa hata ukiona unanunua mkeka kwa mtu yani, umeona, hebu pendelea kuangalia, yani kuangalia, changanya na akili zako. Sio kama eti mtu umenunua mkeka kwake anakuambia stake sijui shilingi ngapi sijui shilingi ngapi. Na hii sure au si uhakika mzee. Angalia, changanya na akili zako. Hakuna binadamu, mpira una matokeo yake. Sawa, weka predictive, lakini matokeo ya mpira kuna vitu, kuna matokeo yake. Kukumbuka vitu hivyo. Kwa hiyo cha kwanza ni punguza tamaa. Yani afu kingine katika una beti yani. Ubeti yani beti at least yani kama una beti kweli una beti kwa kutafuta hela ndugu yangu. Mimi kwa kushauri yani unabetia kwa siku timu hata mbili. Mfano yani sio timu mbili, yani kwa siku unatafuta odds hata mbili, yani tafuta odds chache tu ambazo za uhakika. Kimfano nikwambie kitu, ukitafuta odds mbili kila siku za uhakika, odds mbili za kila siku za uhakika, alafu ukawa na shilingi 15,000, mimi nakwambia ndani ya wiki mbili ukazistake, yani ukateka kama leo 15,000 kwa odds mbili, ndio hivyo, ukastake 15,000, kesho ukapata 30,000, 30,000 usitoe, ukastake tena ukapata elfu ngapi, 60,000, 60,000 ukastake tena ukapata 120,000. Ndani ya wiki mbili unatengeneza 1,900,000. Umeshanielewa? Kwa beti kwa yani beti hivyo, beti kwa malengo, yani unafikiria. Alafu kingine bwana, beti jiwekea anti kwamba leo na beti mechi 9. Yaani leo na beti mkeka wangu ni mmoja au miwili. So yani umebeti mkeka, umeona mkeka umechanika, and then now unakuja una replace, yani kwa sababu mkeka wako umechanika, basi unaenda unatafuta na mkeka mwingine. Yani leo ukipoteza kubali leo nimelost, andaa stake ya kesho. So yani kwa sababu umekosa hapo hapo, then naona unaamka tena unaenda kutafuta mkeka mwingine, unapoteza hela yako bure bila mpangilio. Pangilia. Mimi kwa siku na beti labda kiwango changu cha kubeti kwa siku ni shilingi 5,000 au 2,000. Yani hapo sizidi, hata kama kwenye akaunti yangu kuna laki, hata kuna milioni, lakini mimi kwa siku nabetia shilingi 10,000. Umeona? Ukibeti leo shilingi 10,000, ni 10,000 ikiliwa, ukipoteza mkeka wako ukichanika, achana nayo. Yani usikate tamaa, hakuna mtu anayefanikiwa bila kukubali riski. Riski ipo tu. Umeona? We tulia. Leo umechanika mkeka, never give up. Then andaa stake ya kesho. Yani hivyo yani. So leo umebeti umeliwa kwa sababu akaunti yangu na elfu ngapi? Una replace, utakuwa unapoteza hela zako kila siku. Thanks, asante sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Gabzo, kumbuka kujoin katika group langu, hivyo utapeana update nyingi kuhusu betting. Bye bye, see you next time.